Mara ya pili, msimu wa pili, Yanga wakiwa wana kombe lao katika uwanja huu wa kumbukumbu ya Sokoine. Kama unavyoona mashabiki wakiongozwa na Mayele Morocco pale, naona wametaradadi. Mambo ni super, mambo ni super, mambo ni super. All right, all right, all right. Wanapiga kwanza kikongomani. Mayele akipiga kongomani.
Msimu bora kwangu na leo nimeweza tena kuvunja rekodi yangu ya magoli ya msimu uliopita. Leo nimefikisha magoli 17, kwa hiyo ni msimu bora kwangu.
Ushindani unauzungumziaje? Kama umekuja kuibuka mwishoni hivi, japo mwanzoni kulikuwa na ugumu, lakini ukaja baadaye ukatangulia wenzako, Moses Phiri akastaki kidogo majeraha na vitu vingine, lakini Saido kama amekuja kukimbiza mwishoni hivi, ushindani kwenye nafasi ya ushambuliaji ukoje?
Yaani ushindani ulikuwa mgumu sana tangu mwanzo wa ligi kwa sababu yani nimeshindana na watu wengi sana. Nimeshindana na watu wengi sana na kila mshambuliaji alikuwa anajitahidi kusaidia timu yake kupata ushindi na kila mshambuliaji alikuwa anajitahidi nafasi ambayo anapata anafunga. Sasa tukafika stage ya kwamba watu wamebaki magoli 10, 9, sasa mimi nilikuwa 16. Sasa na sisi tulikuwa busy sana na kimataifa, yani kulikuwa mechi zingine za ligi, wananiambia nipumzike kwa sababu ninatakiwa kuwa mechi inakuja ya kimataifa, unatakiwa kucheza kusaidia timu. Kwa hiyo tulikuwa na balance, lazima usaidie timu yako. Sasa utafanyaje? Njoo ilikuwa upambanaji ulikuwa mgumu na Saido katokea mwishoni.
Umejitahidi kupambana kwa misimu miwili mfululizo. Siri pengine unasema ni nini hii? Umepambana na George Mpole msimu uliopita, yeye akafanikiwa kutoa, msimu huu tena mfululizo umeendelea kusimama kwenye nafasi ile ile. Bahati nzuri msimu huu umeyazidi magoli uliyoyafunga msimu uliopita. Siri ni nini ya hiki ambacho?
Yani siri ni discipline. Na unajua kuwa kwenye perform nzuri msimu miwili mfululizo sio rahisi. Unajua watu wanachukulia kawaida, sio kawaida. Ni sio rahisi. Kuna vitu ambavyo unawezi kufanya na vitu vingine hauwezi kufanya. Yaani unajitahidi sana, unajituma ufanye mazoezi ya timu, ufanye mazoezi ya kipekee. Yaani vitu vingi sana vinakufanya ukuwe kwenye form nzuri. Na kwa hiyo mimi discipline ya kwangu, na kuna watu ambao wamenisaidia, timu wamenisaidia sana, wachezaji wenzangu tulikuwa nawasiliana nao vizuri. Na leo mmeona tena mechi ya mwisho, kila mtu alikuwa anataka nipe mpira, kila mtu alikuwa anataka nifunge. Yaani ni mafanikio ya timu nzima kwa sababu walikuwa wananisupport, wananipa confidence na mimi nilikuwa nawasaidia, ni nafasi ambayo nilikuwa napata, nilikuwa nazitumia vizuri. Ndio umeona hata leo namna kucheza nilikuwa na uchovu, na mimi namshukuru Mungu kwa sababu nimefanikiwa tena kufunga goli muhimu sana. Imeweza kutuweka sisi wote sawa, 17 ni 17. Sasa ni kanuni sasa, kwa sababu magoli yangu 17 hakuna penalty hata moja.